Hebu angalia vile watu wanakaa vizuri kwa gazeti. You know this could have been me. Ni mimi ningekuwa hapo MCA wao. Lakini walinidanganya wakanifanyisha PE hapa kwa campaign. Ingekuwa ni mimi niko pale naongoza. Eh? Na vile nimetumia pesa mingi, shamba yangu nikachukua nayo loan. I don't know vile mambo itaenda. Sasa watu wangekuwa wananiona kwa gazeti saa hizi. Sasa ninapoteza shamba yangu juu ya hii maneno kidogo kidogo tu ya siasa. Siasa ni mchezo ingine chafu sana. Shamba yangu ingekuwa mzuri. But now look at me, I'm very broke. Sijui ama nianze hii mambo ya football, nianze hapa kufanya hii betting nilipalipe hii kaloan. Mambo inanipeleka, mambo si mzuri. Things are not good. Hebu ona vile watu wanakaa vizuri huku. Watu wangekuwa wananisoma huku kwa gazeti vizuri.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Wewe nani unaita mheshimiwa hapa?
Kwa ground mheshimiwa bwana MCA.
Mheshimiwa kitu gani MCA? Kwani nilichaguliwa? Wewe unafikiria mimi nilipata kura ngapi?
Ulipata ngapi?
Kura 19 ilikuwa spoiled. Na unacheka hapa.
Anyway, hapana, mheshimiwa, unajua kwa ground watu walikuwa wanasema ni wewe. Ni nini makasiriko bwana?
Wewe kwanza unakumbuka nilikuletea hadi tagi.
Si ndio nashukuru nimekuona hapa nikasema nikusalimie nikwambie asante, wewe ni mtu wa power.
Mtu hapa kitu gani na mimi sijaingia.
MCA ni Wambugu, ni Wambugu, ni Wambugu.
Hebu angalia vile watu wako kwa gazeti saa hizi.
Ndio Wambugu umeshika ground bwana, huko umeshinda.
Mimi hiyo mambo sitaki kusikia. Hata mtu ananiita mheshimiwa saa hizi sitaki kusikia.
Kwa nini bwana?
Unajua ile mambo umenifanyia, wewe kwanza unakumbuka ile kaharambee ulinitia mtoto wako ule wa shule.
Na ukakuja na ukafanya maneno na nashukuru sana.
Nikatoa pesa mingi sana.
Ndio nashukuru mkuru.
Do you know nilihang shamba yangu ndio niweze kukuja hizo harambee zenyu na kufanya hiyo kampeni.
Nini uko na makasiriko na ndivyo nakwanga
Alafu nipate kura 9 spoiled na moja ndio ilikuwa correct.
Ah, mheshimiwa unakuanga.
Na hiyo kwanza unasalimia nani?
Mheshimiwa bwana, unajua wacha makasiriko.
Unajua hiyo kitu kwanza hainifurahishi mimi.
Kwani nani alikuwa namba 1? Siku ground wanasema wewe ndio ulishinda.
Mimi kwa ground wanasema ni mimi, lakini mbona si mimi niko kwa gazeti kama wale wengine? Mheshimiwa kitu gani wewe? Watu wengine hapa bure kabisa.
Mheshimiwa ni nini?
Unaita nani hapa mheshimiwa? Watu wengine ni very useless.
Ah, no Wambugu, no Wambugu, no Wambugu.
No Wambugu kitu gani? Yeah? Ende ukaita bibi yako Wambugu na huko ama mheshimiwa hizo zako ama na hizo ma MCA. Bure kabisa. Hebu enda.
No Wambugu, no Wambugu, no Wambugu. Tulikupea kula.
Bure kabisa.
Nyinyi mko na hasira bwana.
Ah, imagine nishakubali kushindwa. Ni sawa, kuna next time. Ni sawa, nishakubali mimi. Vote venye tu zilienda nishakubali. Iko fiti.
Women rep. Women rep.
Relax.
Umemaliza, kata simu, kata simu, kata simu. Yaani women rep. Tukakupatia ground yote. Hmm? Naona mpaka uko na gazeti ya kujiona huku ndani venye umeshinda. Ah, women rep, the youngest women rep in the county. Hmm? Unaona venye nilikwambia kura ziko kwa ground tumekupatia. Congratulations. Hey, women rep.
Niulize kura gani? Kura 7. 7.
Okay, si ulishinda?
Nilishinda. Niko wapi kwa hii gazeti? Niko wapi kwa hii gazeti exactly?
Ah, Mheshimiwa, tulikutafutia kura.
Ulinitafutia kura 7.
Come on. Ulipata kura 7?
Kura 7 after kazi yenye nimefanya hadi nimefunza wasichana wenyu kupaka makeup huku.
Ah! Ngoja.
Kura 7.
You are the youngest in the county.
Hapana, nitoe hapa. Niko wapi? Niko wapi hapa?
Mpaka nyinyi wote mko na gazeti.
Niko wapi hapa?
Ngoja kidogo. Sinasikia ni wewe umechukua the youngest women rep in Kenya.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Yaani na hii urembo yote walikuanguza.
Na nimechoka, mmenichocha kutosha.
Sasa nakuchocha aje?
Yaani socialite mzima kama mimi. Instagram unajua niko na followers wangapi? Mmeniangusha pale chini. Nitaambia watu nini? Nitaambia watu nini?
Haukupata kura?
Kura gani? We mwenyewe ulinivotia.
Mimi nilikupigia kwa WhatsApp group yenye ulituandi tulikuwa over 256.
Danganya, danganya.
How comes
After ile pesa yote nimetumia na nyinyi.
The youngest women rep in Kenyan history. Hey, congratulations. Nasikia hata ndege wa angani wanasema no Wangui, no Wangui, no Wangui. Hey, mheshimiwa.
Ah, ah, usiniite hiyo jina. Hiyo jina inafaa watu wako na kura mingi. Kura 7. Kura 7. Nani hupewa kura 7?
Mheshimiwa, mimi kitu nakwambia mheshimiwa. Eh? Wewe ni honorable. Congrats.
Hakuna honorable hapa na kura 7.
Kwa ground mheshimiwa, tulifanya kila kitu, ukapanda ngari, ukafanya kila kitu. No Wangui, no Wangui, no Wangui.
Yaani after pesa nimetumia na nyinyi, pesa nimeita hadi Rose Muhando awaimbie hapa. Pesa nimetumia, nimepanda hadi gari sijaipanda mimi mwenyewe. Mimi mzima venye ninakaa hivi, alafu mmenifanya madharau kama hiyo. Nani hupewa kura 7 surely? Kura 7, kura 7 surely. Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, hiyo ni saini mzuri, unajua ulianza kusora sawa. Unajua no Wangui, no Wangui.
Ah, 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 toka hapa, toka. Imagine toka, nishachoka, ni hivyo. Hiyo story iliisha, ni hivyo.
Na raundi hii waheshimiwa mko na hasira kama Ole Ndama.
Idiot, nonsense.
Ah, mheshimiwa ni nini bwana?
Mi nataka ng'ombe yangu. Iko wapi ng'ombe yangu?
Nini? Mheshimiwa bwana.
Ah, kuna usiniite mheshimiwa.
Kwani kumeenda aje?
Usiniite mheshimiwa bana.
Ni nini bwana?
Usiniite mheshimiwa.
Hai bwana, na wewe mheshimiwa ni nini unaanza kunizika?
Na wewe
Si ni mimi nimefanya kazi kwa ground, ng'ombe gani? Sasa ng'ombe hizi mheshimiwa.
si ng'ombe yenye ng'ombe yangu. Ah, usiniite mheshimiwa.
Sasa kwani mimi nilikwambia uniletee ng'ombe?
Ah, ah, ng'ombe yangu. Ng'ombe yangu.
Sasa wewe na ng'ombe nani tofauti?
Na wewe ulisema utaniletea kura ngapi?
Bwana hata kunaibisha bwana mheshimiwa.
Ah,
Mheshimiwa nilikwambia nitakupatia kura 3,000.
kaa nazo hizo kura 3,000, wewe leta ng'ombe yangu.
Mheshimiwa bwana usiniibishe mimi.
Wewe tuende, umestia time hapa, tuende.
Sasa mheshimiwa bwana, mheshimiwa.
Mimi hata sijui wewe ni ng'ombe ile kubwa, hapana kana.
Mimi nilikwambia nitakupea kura 3,000. Ni nini mheshimiwa bwana?
Wewe hata ni wewe ng'ombe kubwa, hata sijui nilikupatia ng'ombe ya nini na wewe ni ng'ombe kubwa. Wewe kaa nazo wewe.
Nilikupatia kura 3,000.
Mimi nataka
Katai watu wanatuona sisi kama loser, si ndio? Lakini this is not good. Just imagine watu wanakuona hapo umenunua kasuti yako kidogo, wanakuambia, "Oh, mheshimiwa, simama kiti." Just look at us now. Mambo ile tumepitia ni mambo mingi. Warafiki wale tuko nao, they are very useless people. Wakina Brian pale na Kevo tumewaletea hadi mademu kwa bash. Just look at us. We are failures. Ile mambo nakwambia tumepitia ni mambo gumu sana. Eh? Wewe mheshimiwa unaonaje?
Mi hapana. Kenyans.
Wametufanyia vibaya sana.
Mi nimechukua hadi loan. Ni fund campaign. Sahii bank sijui wamebeba kila kitu hadi manguo. Sasa sijui inaenda wapi. Hebu imagine kwa line nilikuwa na more than 50 friends. Familia yetu tunakuanga watu 10. Nimepata tu kura 2 na moja ni spoiled. Na mimi nilikataliwa nini vidole. Imagine.
Hiyo mambo ni very dangerous. Just look at her, very beautiful. Huyo alikuwa socialite. Alikuwa anafanya hata actuarial science. Watu wakamwambia, "Oh, you are beautiful girl.
Yaani mnatuchocha tu bure.
You can be the women rep."
Wametutoa.
Just look at her. Eh? Wametuwestia time sana.
Kabisa.
Yes, this is very dangerous. Yaani nakwambia mimi mwenyewe nimetoka hospitali kuongezewa mitungi mbili ya maji. Nikikumbuka very very true, nilipewa hata hao watu matagi mingi sana ya maji. Eh? Hii mambo ni very dangerous.
Mimi hata kuna ng'ombe moja nilinunulia ng'ombe. Saa hii ng'ombe hiyo imeuza ng'ombe. Very useless fellows.
Mimi nakwambia Wakenya vitu ambazo wametuonyesha kwa hizi kampeni.
Very, very useless.
Watu wabaya sana.
Wakenya ni watu wajinga. Mnatoza watu wasimame kura na wawapigie kura. Watu wanaanguka, wametoka kuwekewa maji.